High five. Boom. See you later, right? Come get you, then we go for shopping, right? All right, take care. Love you.
You're welcome.
All right.
Ebana, ni moja kati ya video ambayo imekuwa ikiwasumbua watu wengi mawazo mengi katika vichwa vyao. Sasa hii ni video kati ya Harmonize pamoja na mtoto wake ambaye anamuita Zuu Konde.
Daddy.
Itambulike kwamba Harmonize mpaka kwa hivi sasa alikuwa ameweka chapisho katika ukurasa wake wa Instagram kwamba I miss you. Sasa hii ni siku ya Jumatatu, Harmonize akiwa anampeleka mwanae katika shule yao. Sasa Harmonize baada ya kuandika hivyo basi Kajala ndipo alipoanza kutuma vijembe kupitia mitandao yake ya Instagram, lakini huku Harmonize akiwa amemtarget mwanae ambaye ni Zuu. Sasa hii ni moja kati ya kitu ambacho utakuja kugundua kwamba kuna mambo ambayo mtu unaweza ukawa unayafanya lakini yakawa basi yanamwathiri mtu mwingine kwa namna moja au nyingine. Sasa Harmonize alikuwa ameandika I miss you kwamba alikuwa amemisi mwanae, lakini baada ya muda mfupi Kajala Masanja akawa ametuma vile vijembe vya nyimbo akiwa anasikiliza kwamba sijui nani ana namba ya kwa mzungu aende kumwambia kwamba kuna mtu anamchekesha. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikitokea. Lakini sasa Harmonize leo amethibitisha hilo kwa kumpeleka mwanae shule na kwa namna jinsi anavyo take care kwa lengo tu kumfanya mwanae awe na furaha na yeye pia kuwa na furaha, kwa sababu ni moja kati ya mtoto wake ambaye anaye huyo tu mpaka kwa hivi sasa, na amezaa na mwanamke ambaye kwa kipindi cha nyuma alikuwa kwenye mahusiano, ghafla na huyo mwanamke basi ameolewa na mwanaume mwingine. Yani kwa kulingana na dini ya Kiislamu basi mwanamke huyo akukutana na Harmonize almost karibu miezi mitatu mpaka minne. Kwa maana hiyo basi hao wawili hao waka take it as advantage kwamba kila mmoja akamate njia yake, lakini mtoto ni wetu sote. Basi mimi sitakuwa na ziada kwa muda huu. Ni Harmonize News. Bye bye for now.